Though I'd meet you, I'd like to meet your family. Then huyo akajibu, I'm an orphan.
Hey.
I grew up with my elder bro. That's why I love him so much. We shall organize something when we fly abroad.
Unaua hadi watoto.
Si mimi.
At least he doesn't miss me so much.
Si mimi.
Si wewe unaita huyu big bro?
Si wewe, hii simu ni ya nani?
Aya.
Mimi nimekuwa ndugu yako.
Ati, oh, now I understand. I thought he was your guy plus the ring you had. Alafu huyo akasema this is just for beauty. I love jewelry. Hapo ndio ilikuwa hiyo jibu. Akasema I miss hey, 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 hey.
Bro, bro.
Bro. Kuna ingine hapa moto, sijui nisome ama ninyamaze. Mshikilia asichukue si. Huyo Luciana akasema hey,
Babe, tutachelewa twende home.
ati I miss
Hello? Celine, Celine, Celine.
Hey, Lucy, wewe nilikwambia nilikwambia aje sitaki hizo masimu zako. Mbona unashinda ukinipigia?
Celine, ulijifanya best yangu hizo na tumejuana for long.
Ah, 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 ah. Acha kuniambia chobe, mimi sitaki mtu mjinga. Wewe ulienda kushikashikwa aje hapo kama mtu mjinga na nilikuwa nimekuambia.
Celine.
Unaenda aje kushikashikwa aje na bwanako? Alafu unasema mimi ni beshte yako. Nilikuwa beshte juu nilikusaidia. Si nilikusaidia? Ukapata mzungu ukaekwa vizuri Kilimani alafu unaenda kushikwa kama mjinga.
Celine, hufai kuongea tu hivi. Si hata mimi nilikuwa nimekupromise siwezi kusema. Sasa hivi venye kimeuma.
My life is in danger and I'm afraid these guys are thirsting for me. Anyway, to cut long story short, I have decided to fly to Sweden and begin a fresh life where I can be accepted and loved once more. Hodari, hodari, hodari. Ngoja kidogo baba. Ukiniona hivi, know that we are bringing you best news with Hodari. Phase 1 is gone, phase 2 is gone, phase 3 is gone. Na saizi mavijana tuko phase 4. Good news to all mavijana, we are now privileged with Hodari to bring you the best offers of a prime plot of 50 by 100. Imagine with 90,000 Kenya shillings only, or a deposit of 15,000 shillings and an installment of 115,000 Kenya shillings, you earn yourself a prime plot in Malindi of 50 by 100. Unangoja nini mazee? Na usishinde unauliza is it real? Many people have earned from it. Ndio maana phase 1 imeenda, many people have bought farms in Malindi. Tumeuza Matu, tukauza Nyahururu, tukauza Thika na saizi tuko Malindi bado. Grab yourself the opportunity, call the following numbers and don't forget that every Saturday is site visit. Mavijana saizi tusilege, it's our time kushine. Kusema ni title deed. Hodari Homes, tuji amini. Mambo vipi kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and don't forget to share. Road to 200,000 subscribers, maze. And how we wish before we celebrate our 1 year on YouTube, which will be on 26th of this month, mtupeleke 200K is the best gift. Tutashukuru sana na tutaendelea kuwapenda na kuwapatia content bila kuhesitate. Anyways, sitakangi kuongea mengi sana juu wanasema mambo ni mengi, masaa ndo machache. Loyalty tests na hii follow up yenye everyone has requested for it, everyone, literally everyone wameniambia Kilimani, Kilimani kuliendaje? Check up on Mojos, anaendelea vizuri, is life okay? Check up on that guy, is he depressed? Is he... Na ikabidi even just convincing him kukuja hapa imekuwa kazi ngumu. Vitu zimekuwa ngumu sana, but I thank him sana kwa kuona kukuja hapa. And we are here, we want to have 1, 2, 3, tunataka kuongea. Ingawaje mic yetu tulisema tushaodi na kuja na you'll bear with us. So I'll be using this phone to have conversation, but if you are watching this, confirm to for the last time kama umesubscribe. Tuko nyuma sana. Just take a minute and confirm. 1, 2, 3, hapo sawa. Karibu sana mkubwa.
Vipi dadi?
Niko poa. Leo utaniforgive tu, acha tutumie tu hii simu.
Iko sawa.
Mengi yamefanyika, lakini yote 9 10 ni uko hapa na watu walikuulizia, watu wanashangaa, wengine pia wananipigia simu ati kijana unakanga hata depressed kwa barabara nini.
Haijakuwa rahisi. It has been a very tough month ama miezi sasa.
Ama tough moment in your life yenye.
Yeah. But all in all nashukuru Mungu. I thank God for the strength yenye ameweza kunisaidia pia mimi kukua tu kufocus, kujaribu kujiendeleza pia kimaisha. Yeah.
Hata mi na thank God at least unajua any moment nimeona you're doing great, mi ushukuru cause life is the most important thing.
Yeah.
Na vipi naona pia hata kabla tuingie kwa story naona mabandeji hivi ama unapigana na watu.
Oh. Hapana, hapana. Violence zi. Ile kitu yenye ili happen, nimekuambia maneno imekuwa nyingi sana.
Yeah.
So I was involved in an accident with my bike.
Sorry, sorry.
Si leo hata huioni, iko Riko. I was involved in an accident. It just happened abruptly. I think brain ndio ikuwa ni kama nilichew lock tu kwa sababu ya mawazo, mafikra yenye nilikuwa napitia. But fortunate enough, nobody was hurt. Kuwa na complainer because vile nilirealize kama tayari the front wheel ishafikia pavement railing.
Sorry, sorry sana.
Yeah, but no.
Kumaanisha this thing is this hurting, bro.
Tunakazana tu kisabuni, tunang'ang'ana.
Nasema being an adult is something very.
Hiyo ni iko on its level. Lazima ukue your own boss. You must be
Hata kabla niendelee sana, I'm always interested. Do you have someone you are talking to kwanza? Ile unajuanga during such tempting moments. Kuna mtu who talks to you, maybe a counselor, one, two, three people hivi, ama friends hanging out with friends, ama you just alone at
Yeah. Mimi, okay, my personality, mimi nakuwaga I'm a loner. But God has been faithful enough. I've been able to get a few friends, few family members wenye wana come through. They talk to me almost on a daily basis because okay, mimi si yule wa kusumbua watu sana na shida zangu. Yeah.
You know, wale you don't like speaking out many things to, because pia trusting people could be a problem.
We, hawa watu, to trust somebody ni lazima huyo mtu ako tu, yani okay, character yake kwanza ni lazima tu ikuwe tu, mi si unajua penye tumetoka,
Naelewa. Hey, yeah, now what are hata niulize, bado sitaki kuingililia main issue bado.
you know.
Ilikuwa tu concerned over one two, what are now our communication, parents, mood, nini,
About sorry, sijapata ni
all these things. Yani hizi vitu zote zikifanyika na zimeendelea after, what are your parents saying maybe from their side?
My parents, okay, at first they were disappointed with first hata this thing going public. They were very disappointed. Lakini unajua whatever you do in the dark ni lazima itajitokeza tu kwa mwangaza.
Yeah.
Na after hiyo disappointment nini, I went, they sat me down, tuliongea, then they became supportive of me.
Wow.
Yeah.
At least they show some support, one, two.
Hey, mi nakwambia kama kuna support yenye nimepata ni kutoka kwa family and also a family friend, anaitwa Fiona.
Fiona.
She has been the best, yani in terms of, yeah.
Shout out to Fiona. Acha tumshout out hapo. Fiona, if you're watching this, we thank you very much for being with our guy hapa kumweka strong.
Thank you.
Alafu another thing, how do you cope sasa na kuna the public? Unajuanga kuna ile ukipita hivi watu wana ukipita hivi ama huruma mingi, unajua ndio kuongeza mtu depression. Pita hivi you are trying to forget something but I'm very sure watu tu wanakupula tibuda.
Yeah, It has been tough, believe you me, hata on my way here. Nimepatana na another fellow. Yani okay, mi sielewi vile ime happened, but this guy just came towards me akani yani offered me a pat on the back, yani hadi nikasikia kwani hii kitu yenyewe ime touch watu, because it's not easy going through what I've gone through. And that is with the public. Public mi yenyewe na appreciate, nashukuru kwa sababu watu pia, I'm still, pia mimi ni public. Pia watu zile vitu zenye mi napitia ndio bado pia hao wanapitia.
Wanapitia.
So I think wamekuwa a great support system pia on my end.
Now there's one thing that many people want to know. I want to know, you want to know, many people just want to know generally.
Yeah.
What is called the elephant in the room, the main issue, ama the person of interest. Your wife, ama former wife. I don't know the best title to give her. Do you see each other? Do you still talk? Do you live together? Ama are you coping? Because last time I checked nikimcall, ako offline from her end. Na hiyo ndio ili raise a lot of problems up.
Okay, right now she's not in the country even as we're speaking. Yeah. The last time I think she sent me a text message in WhatsApp. After that nika ile tu concerned tu, I tried calling her and hiyo line haikuwa ina go through.
Because hata mi nilitry line go through, no communication.
Yeah. She's in Sweden.
Ako Sweden.
Yeah.
Message ilikuwa inahusu nini labda kwa upana?
I think it's best nikikupatia tu usome cause I can't go through it again.
Kwani ni heavy sana? Is it something personal ama? Okay, is it something we can share to the public kwanza? With your permission?
Yeah.
'Cause sitaki kwe.
Kwa sababu sahii hakuna, there's nothing I have to hide. Hakuna kitu ya I have to hide. Alafu pia uchunge simu ilipasuka pasuka huku si sikukate.
Oh, wow.
This is, no, this is from 4 weeks. Huh? No, 3 weeks, yeah.
Nika 3 weeks ago.
3 weeks.
So hadi bado ijai nini? From that time WhatsApp X, kila kitu X.
Yeah. Hatujakuwa na communication for that long. Just read.
Acha nisome.
Just read.
There's someone calling you hata coincidentally, sijui ni. Guys, I'm going to read. Screen imelock. Is it okay? Ama ni ushamba. Oh.
Can I just answer nimwambie?
Sa, niambie tu iko.
I'll call you in a few. I'll call you in a few. Kidogo tu nakupigia. Huyu ni some of my clients. By the way, I'm still thinking about ile shughuli. I told you what I love doing.
Oh, you told me you love cooking.
Yeah, just go through first then.
Acha tuende ndio turudi kwa hiyo story pia hiyo ya cooking nini.
Yeah.
Hey, Mbabe ama Mbabi ama
Mojos, Mojos, Mojos baby.
oh, ni Mbaby.
Mojos and baby.
Sasa nimeona Mbabi Mba. Hey Mbaby, I know you are going through much and I have wasted your entire years of us together. I am a devil, I accept, and I don't need to explain everything. How I wish iko wapi? I don't need to explain everything. How I wish we could get back to who we were, but it's too late and I totally accept. I regret doing all this, more so messing your future and wasting your time. I can't face my parents. I have let them down, and the sins I have committed can never be forgiven. I'm trending all over Telegram and social media because of shame and greed I brought upon myself. I I can no longer walk free or even trust my friends. I can no longer walk free, yani font zako ni ndogo. I can no longer walk free or even trust my friends. My life is in danger and I'm afraid these guys are thirsting for me. Anyway, to cut long story short, I have decided to fly to Sweden and begin a fresh life where I can be accepted and loved once more. I know you are strong and you'll always been a lion, and I'm pretty sure if you survived this, you are likely to overcome more. I feel like typing I love you, but I know that wouldn't make sense for you right now. Tell your parents I let them down and find it in their heart to forgive me. May we meet in the next life, if at all we shall never meet again here. Take care, big boy, and never forget you are a lion. Love you, Lucy Lion. Ndio the last time you people texted.
Yeah.
Meaning aliamua tu aende. Did you ever meet hata before a text kitu after hizo since 1 2 3, or did she even ever come to you face to face, kurudi kwa nyumba aseme?
Yeah, kuna there's a time she tried reaching out, but that time I wasn't around. So akanipigia video call. She was near our house. There was a friend of mine alikuwa kwa nyumba, anaitwa Ken. So I called Ken, alikuwa amekujia sijui keys za gari nini nini. Nikamwambia ampatie everything that anaitisha pale, isipokuwa vitu za nyumba, because everything there was mine. You see?
So akachukua aka.
Yeah, akachukua. And I think it's better for us ama for even for her even to start the healing process, because hizo vitu hazingekuwa pale kwangu. Kila saa nikiona nafikiri, namfikiria na nikiona namfikiria. Yeah.
So hii akaamua tu sahii aende Sweden, aanze a new life.
Yeah. Si unajua once, okay, a habit is a disease. So kama hiyo ni kitu yenye tayari alikuwa ashajiendorse nayo, as painful as it is for me to say ama to state something like that about my wife.
But I feel you, I feel you. Now maybe do you talk to kina Celine or the friends or the husband, nini? That whole group,
Sasa nitaanza kuambia nini?
do they even reach out?
Yeah, kuna time Celine amejaribu kunipigia sana and I even blocked her.
Blocked.
I don't want anything to do with that lot. Staki.
Taka kuanza one hell of a different life.
Yeah.
Are you still planning kushift? Cause uliniambia unataka kuhama the time I met you are looking for
Now sasa kama uko na okay, yeah, ningependa kushift, but right now let me just stay put where I am.
kosa zingi.
I refocus, ni refocus kwanza, ni strategize, because nikihama, tuseme nimetoka nimeenda mahali pengine, I don't want, sitaki nikuwe nikimiss hapa penye niko saizi.
Masi strategize pia.
So I want to start building myself first from here.
Speaking of building yourself, because at the end of the day pia we should be positive and see, because hii ishafanyika, maji ishamwagika. Wanasemanga moving on, that's the most important thing and my major concern sahi. What are your plans? Ama, yeah,
Vitu ni nyingi, masaa ndio chache.
ya kupata kabisa.
Okay, but first naeza taka sana kushughulikia ile maneno yenye tulikuwa tumeongea mbeleni.
Remember I told you
Remember the very first video when you had plans, hiyo plan ya YouTube, you and your wife, kwanza ya kupika.
Yeah, I'll still, because that initially it was our plan, but sasa since yeye amedecide vingine, like nikipata ile opportunity, because right now I don't feel like doing anything else than cooking.
Wewe unaweza pika bila yeye ama
Yeah, napika bila yeye vizuri sana.
you're just good at cooking vizuri?
I'm good at cooking.
Chakula murwa sana.
Yeah, okay, in 2014, okay, I've majored in hospitality.
Oh.
Yeah. So the journey started here in Safari Park. That was in 2014, 2015. After Safari Park nikapata kazi, I think CBD, some place called Savannah Loiter.
Savannah, I know it.
Yeah, Savannah Lounge, Coffee Lounge. There I served as a cashier, kidogo kidogo pale kitchen. Sasa passion ikaanzia hapo.
Wow.
Yeah.
So you are a certified chef. Tuseme naita chef
Tunasema certified, wacha kizungu nyingi.
with experience.
Tunajua kupika.
Wow. Ah, ni certified.
Yeah, okay.
Unajua when approved pia wanasema skills over time ina build professionalism because ni ola mtu asomi tu na nakati nimesomea kupika then I imagine.
Yeah. Okay. What I'd like to do is for me to cook and for you to view and mniambie how what I can, yeah, you rate me.
I rate you. Okay, me what I can do cause we've become friends.
We ni kuonja.
Unajua kwa field kupika lazima no upike nikiona pia nionje. So what I'll do guys, because you've become a family size. Unajua once we meet in the field, watu kutana tu through all means.
Shukran.
Saizi tumepatana.
Nashukuru sana.
Our channel is also majorly to empower. So unaonanga most importantly we empower.
Yeah.
So what I'll only urge my fans, tuko 180 something. Saini tuko over 180,000.
Yeah.
I cannot give out money, I cannot give out anything, but I have that powers to empower you in a way that if you are pretty sure unaweza pikia watu, tunaanza channel leo. Mimi nikisema kitu sitaki tunaipostpone because I have other people pia na handle the rest.
Yeah.
Unaanza hiyo YouTube na ipin chini ya hii content. In fact, the first video we are doing with you today, saizi, watu wa subscribe, don't disappoint those people. Find happiness, we pika, interact with anyone who want to check up on him. Fika hapo YouTube yake, tumfungulie, tumsupport. Ni kuwa at least usiku una switch off stories zingine, unapika, una interact na watu. Wakitaka kujua hata social media watajulia tu hapo mbele sasa on your channel.
Yeah.
If they want to talk anything, kama kuna mtu anapitia vitu kama hizi ama they want to know anything about you, tunaweka. Hii ni kitu tunapiga after this. Angalia hapo down comment, nimepin YouTube yake. Na hakuna mchezo, hakuna kupostpone, hakuna mbwakni. Deliver content, pikia watu. Do you sell the nini ama kupika tu?
Okay, saizi ile kitu yenye nataka kufanya. First, I'd like to start with the quick fixes. Zile vitu zenye, okay, kama saizi vile mimi naweza sema mi ni bachelor saizi. I'm from work. Something quick I can whip na ni kitu healthy, kitu haraka haraka, si eti hizi vile unaenda una, you know, nowadays it's better if you cook your own food
Yeah.
because of okay, the economy. Tunasema the economy.
Economy, yeah.
Okay, health wise pia.
Health issues, yeah.
Yeah. So kuonesha pia mavijana kama mimi, you can do something. Usiseme eti you need somebody there to cook for you. Ile si mboch. Hapana, pia wewe unafaa unajiempower.
Wow.
Yeah.
So guys, let's do this. If you are watching this, sitaki hata tuharibu na maneno mengi anymore. We have already checked up on you. We are happy you are strong. Na pin YouTube. We want to do one collabo. I'm doing it saizi. Upload that video hapo. Acha watu wa subscribe. Tafadhalini. Anzeni tu hata watu 50,000. Anzeni tu kusubscribe, kushow love to our boy hapa. Keep strong because remember we empower.
Na normally I empower depending on kitu mtu anataka. If he can work hapo kwa YouTube, it's better, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni the best thing. Na subscribing is only free. Let's show love. Anyway, any last words unaweza ambia watu?
Thank you guys so much for your support. Nimeweza pia kuingia pia kwa page yako. Naona vile people are, yani bado kuna utu. They're still humane people. Yeah. And for Lucy, I wish her all the best. Aweze kuishi ile maisha yenye alikuwa
anataka ama Anatamani.
anataka. Yeah. And for us the wenye tumebaki sasa sisi ni tung'ang'ane, tusijaribu kumwaga mate.
Tung'ang'ane, tusijaribu kumwaga mate. Sitaki uendelee zaidi ya hayo. After kupatiana quote tamu kama hiyo, tufungie papo hapo guys. Meet me in his channel, we have to do this. Remember ni hapa ndio hata hivi ndo tuliempower pia kina Triplets, kina nani. We have to support cause it answers nothing at all to give a hand to a brother. See you when you see us. Don't forget not to subscribe, subscribe. Asanteni sana. Inshallah. Adios.